Gari yetu tuna betri ambayo sasa hivi tumeiweka na mota tunatumia sisi. Betri ina volti 72, ina amps 200. Of course hizo ni lugha ambazo pengine mtu wa kawaida zitamsumbua, lakini hiyo ni capacity tu. Na mota nayo ina kilowatts 5. Kwa hiyo mota yetu na yani combination ya mota na betri inafanya gari yetu iweze kubeba, kwanza kujibeba yenyewe uzito wa tani 1, lakini pia ibebe uzito mwingine wa tani 1. Kwa hiyo inajibeba yenyewe, lakini ina uwezo wa kubeba uzito wa tani 1. Lakini kwa mfumo ambao wa hizo gia zilivyo, bado unaweza hata ukaongeza, ingawa sisi hatushauri hivyo, kwa sababu kama unataka hichi kitu kiende kwa muda kitunzike, ni kama unavyoona bodaboda, ukiibeba imeshika kilo, usidhani kwamba lifespan yake itakuwa kubwa. Umeona? Kwa hiyo ina uwezo huo wa kubeba tani 1 na inachaji kwa masaa 6 na inakwenda kwa kilomita 200. Ninachoweza kusema ni kwamba binadamu amezaliwa na uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana, lakini hajui, au watu au taasisi zinazotakiwa kumfanya ku unlock, kumfungua, hazifanyi kazi yake. Mifumo yetu ya shule inapotufundisha inatulazimisha tukumbuke tulichofundishwa ili siku ya mtihani tukajibu kile ambacho tunakikumbuka. Kwa hiyo bingwa mwenye uwezo wa kukumbuka ndio anatokea anakuwa mtu wa kwanza, kwa sababu ameweza kuhifadhi vizuri kitu ambacho amefundishwa. Lakini wengi hatufundishwi kufikiri, ndio tatizo ambapo linapoanzia. Sasa kama shule zingekuwa zinatufundisha kufikiri, ndio tungeweza kugundua kwamba katika ubongo wako yani una uwezo kufanya mambo mengi sana. Ni kama tukiwafundisha watoto wetu kufikiri, tukazifanya shule zetu zikaweza kusaidia kufungua watu. Binadamu wana uwezo mkubwa sana. Mi wanafanya utani, ndio maana kichwa cha binadamu kikikanyagwa na gari kinaliaje? Akili kama tikiti maji kinalipuka, kwa sababu brain imekuwa compressed. Maana yake ni kwamba ni kubwa sana, lakini imefinyangwa ikawekwa kwenye kichwa. Kwa nini hatuwafundishe watoto wetu kujiuliza haya maswali magumu kwamba hii kamera imetengenezwaje? Hii simu imetengenezwaje? Yaani sisi tunatumia tu. Na ndio maana leo ukitengeneza gari mtu anashtuka, anashangaa. Mwambie unashangaa nini? Hivi vitu vya kawaida ni vitu ambavyo tunatakiwa tufanye vitu zaidi ya hivi. Sasa kuna kukatishana tamaa na vitu na kadhalika. Wenyewe wanaodhani wameimiliki teknolojia wanatutisha kiasi kwamba wanatutisha na standards sijui na nini na nini, kiasi kwamba tunaogopa, tunakuwa limited, tunaogopa kwa sababu fulani hajakipitisha, wakati vile vitu ni vitu ambavyo vimetengenezwa na Watanzania. Umeelewa? Kwa hiyo tumekaa tumezifinyanga akili zetu, matokeo yake tunashangaana.